Bismillah katika wilaya yetu ya Kaliua. Nawapongeza sana kwa ubunifu, nawapongeza kwa kushirikisha taasisi zote wakiwemo pia mabenki na NMB wako hapa, lakini nawapongeza kwa kulichanganya zoezi hili na utoaji wa hundi. Hii inaonyesha kwamba sasa tunatoka kwenye pale tulipo tunakwenda mbali zaidi. Hao watakaopata fedha hizi nimeomba tena kuhusisha na shughuli za viwanda. Kuna watakaokwenda kuchakata mazao ya asali, kuna watakaokwenda kufanya shughuli za usindikaji wa mazao mbalimbali. Niwaombe sana, swala la viwanda haliwezi likakuwa hivi hivi bila kuanza kidogo kidogo. Mwezi wa 9 tumepanga kuwa na festival, maonyesho makubwa ya asali na mazao yanatokana na misitu hapa Tabora. Tunataka dunia nzima ijue kwamba kutakuwa na maonyesho hayo makubwa. Tutapanga tutafanyia katika wilaya gani ili tuweze kufungua fursa ya kuonyesha mambo mengi, lakini tulete utalii wa ufugaji nyuki. Watu waweze kwenda kuangalia maeneo tunafuga nyuki, lakini wajue hii biashara nzima inaendeshwaje. Niseme sasa soko letu la kwanza kabisa la uuzaji wa asali na bidhaa zinazotokana na nyuki tumelizindua sasa rasmi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wetu ametupangia watendaji wazuri kwa wakuu wa mikoa, lakini na wakuu wa wilaya wanafanya kazi usiku na mchana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata timu ya watendaji kwa maana ya ofisi ya wakurugenzi wapo wanachapa kazi usiku na mchana. Ndio maana matokeo ya leo tumeona tumekabidhi zaidi ya milioni 400 kwenye vikundi vya wajasiriamali, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Fedha hizi zote zinatokana na mapato yetu ya ndani. Na kupata mapato ya ndani ni lazima ofisi ya mkurugenzi pamoja na timu yake wajitoe kuhakikisha wanafanya kazi kwa juhudi usiku na mchana. Na mimi nikuhakikishie mkuu wa mkoa, timu hii inafanya kazi usiku na mchana. Mara nyingi mimi nakaa Ilege, ila huwa nakutana hata saa 8 wapo kwenye doria, kwenye mageti na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato. Nitumie fursa hii kuwaomba wanakaliwa wenzangu, timu hii iliyokuja, tukianzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wengine wamekuja kutusaidia sisi wanakaliwa. Kwa ni lazima na sisi tusimame kuwaunga mkono. Yale maelekezo yanayotolewa tuyafuate. Wapo baadhi ya watu walikuwa wanatoosha wengine asali wanakwenda kuuzia Kigoma. Lakini ikumbuke kwamba leo tumepata milioni 400 na kidogo. Ni zile fedha watu wanaolipa ushuru wa mazao kwenye minada, ushuru wa nyuki, ndio hizo hizo zinaturudia tena kupata mikopo.
Kwamba msimu huu wa kilimo haukuwa mzuri sana kwa kadri ambavyo tumezoea misimu mingine ambayo imepita, na kwa mazingira hayo hatukupata chakula cha kutosha kama ambavyo tumezoea. Niwaombe wananchi wetu wa Ukumbisiganga na maeneo mengine, chakula hiki ambacho tumekipata tukitumie vizuri ili kiweze kutufikisha katika msimu mwingine tunaoendelea. Tusije tukautumia katika kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo tulizonazo sasa hivi, alafu tukajikuta tunatengeneza changamoto nyingine kabla hatujafika kwenye msimu mwingine wa kilimo.
Leo kwangu ni siku yenye furaha kubwa kwa ugeni mkubwa ambao umefika katika kata yangu. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika kwenye kata yangu ya Ukumbisiganga. Lakini kubwa ambalo kwangu mimi kama diwani limenifurahisha ni uzinduzi wa soko la asali. Kwa sababu kata ya Ukumbisiganga naweza nikasema sisi tuko katika kitovu cha asali kwa sababu tuko katikati ya misitu, kwa maana ya pori la hifadhi la Tanapa, kwa maana ya Ugala National Park, lakini tuna pori la Luganjo Tongwe ambalo ni pori la akiba. Kwa hiyo tumezungukwa na msitu wa asili ambao kwa kweli umekaa vizuri. Wananchi wetu kwa kupitia uzinduzi huu wa soko la asali kwa maana ya mnada, ninaamini wananchi wa Ukumbisiganga watanufaika sana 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 na uzinduzi huu, kwani wananchi walio wengi katika kata yangu wanashughulika na zao la asali kwa maana ufugaji nyuki.